Yes, kwa hiyo tumeelezea sana kuhusiana na conscious mind lakini pia subconscious mind. Na kabla tuende kwenye kipengele cha suggestion, ningependa pia ni kuonyesha jambo moja very important ambalo so far itakusaidia kuweza kufahamu mambo kiundani lakini pia kuweza kuchanganua vitu. Na conscious mind inakuwa termed as a farmer na inachukuliwa kama mkulima, na subconscious mind inachukuliwa kama vile ardhi. Kumbuka ardhi haiamui ipandwe nini, mkulima ndo anaamua apande nini kwenye ardhi. Kwa hiyo subconscious mind inachukuliwa kama ardhi, lakini pia conscious mind inachukuliwa kama mkulima. Kwa maana kwamba unaweza kupanda kitu chochote kwenye subconscious mind kikaweza kikamea. Kazi ni kwako. Lakini pia your conscious mind inakuwa termed as a man, kama mwanaume, na subconscious mind inakuwa termed as a woman. Unajua concept iliyopo ya kwamba mwanamke jinsi alivyo, kwa mfano unampa pesa ya chakula, ukirudi nyumbani unakuta wali marage au unakuta wali nyama, lakini umempa nini? Umempa pesa. Hujampa wali nyama, umempa pesa, amekuzalishia wali nyama. Kwa mfano mwanamke ukimpa fagio, unakutana amezalisha usafi ndani ya nyumba yako, unakuta eneo lote ni safi. Kwa mfano ukimpa mashuka, unakuta kitanda kimetandikwa. Lakini pia kibiolojia, mwanamke ukimpa sperm anakuzalishia mtoto. Hiyo ndio concept iliyopo. Kazi ya subconscious mind ni kwamba kazi yake ni kupokea. Unachotoa ni kizuri au unachotoa ni kibaya, kazi yake ni kupokea. Ndio maana mwanamke ukimpa mapenzi atakupa mapenzi, lakini ukimpa chuki anakupa chuki maradufu zaidi ya vile pale. Na kitu kingine kikubwa cha kuelewa ni kwamba subconscious ni msaidizi wako. Kile ambacho unachotaka yeye afanye ndicho kitu ambacho anachokifanya, kiwe ni kizuri kiwe ni kibaya, hawezi kutofautisha. Hiyo ni concept iliyopo kati ya conscious mind lakini pia subconscious mind. So far tumalizie na kipengele kizuri sana cha suggestion. Na hii suggestion tutaizungumza zaidi tutakapokuwa tunaenda kwenye session ya pili ya extraordinary self awareness. Lakini hapo ngoja nikupe intro kidogo ili iweze kukusaidia. Suggestion ni hali ya kutaka kitu fulani kiingie kwenye mind ya mtu. Yaani kwa mfano mimi leo hii nataka kitu fulani kiweze kuingia kwenye mind yako. Kwa mfano ninaposimama hapa mbele na kufundisha na suggest, nafanya suggestion. Kwa hiyo nataka kitu fulani kiingie kwenye mind yako. Kwa maana kiingie kwenye conscious mind, lakini pia nataka uendelee kukisikiliza ili kiweze kuingia kwenye subconscious mind. Na target yangu kubwa ni hiki kitu kiingia kwenye subconscious mind yako. Na ndio maana tulipokuwa wadogo wazazi wetu walitusuggestia majina, lakini pia wametusuggestia dini tukaziamini. Kwa mfano mimi nimekuwa suggested kwamba mimi ni Christian. Siku moja nilienda kufundisha mahali fulani, nikamuuliza mtu, nikamuita mbele, nikamwambia unaitwa nani? Akaniambia naitwa jina fulani la Kiislamu. Na so far nikamuuliza umejuaje kwamba wewe ni Muislamu? Akaniambia kwa sababu nimekuwa na nimeona watu ni Waislamu, wazazi wangu ni Waislamu, basi na mimi nimekuwa Muislamu. Kwa hiyo ni suggestion, uwezo au hali ya kuweka kitu kwenye mind ya mtu, lakini kwa manufaa yako binafsi. Kwa manufaa yako binafsi. Kwa hiyo mzazi anapotoa jina kwa mtoto, anatoa jina kwa manufaa yake binafsi. Anapompa dini mtoto, anampa dini kwa manufaa yake binafsi. Au inawezekana na yeye pia alifanyiwa suggestion, so anaamua pia ampandikize mtoto kitu alichokuwa nacho. Sawa. Lakini pia kitu cha msingi ni kwamba suggestions ziko za aina mbili. Ipo ambayo inaitwa hetero suggestion, lakini pia iko ambayo inaitwa auto suggestion. Very interesting. Hetero suggestion ni zile ambazo zinatoka kwa third part, kwa maana ya kwamba zinatoka kwa watu wengine zinakuja kwako wewe. Kwa mfano mtu anakuambia hivi, unajua kwamba wewe ni mfupi sana? Hiyo ni hetero suggestion. Labda mtu anakuambia unajua wewe ni mzuri sana. Hiyo ni hetero suggestion. Labda unakutana na mtu anakuambia unajua wewe hauna akili kabisa. Hiyo ni hetero suggestion. Kumbuka suggestion zote zinakuja kwa manufaa ya yule ambaye anazisuggest hizo vitu. Sawa. Kwa hizi hetero suggestion zinaweza kugawanyika katika sehemu kuu mbili, construction au destructive. Kwa mfano mtu anayekwambia wewe ni mzuri sana, so far hiyo ni constructive suggestion. Lakini mtu anakuambia labda unajua hauna akili wewe, labda wewe ni mpumbavu, labda wewe ni mjinga, hauwezi kufanikiwa, hizo ni destructive suggestion. Kwa mfano labda kwenye media tunapata habari mbalimbali. Watu hawajua kwamba kwenye media kitu kinachofanyika ni kwamba media zote zinafanya suggestion. Angalia jinsi ambavyo product zinavyotangazwa. Zinatangazwa mara nyingi zaidi kwa sababu wanajua they are after your subconscious mind. Kwa sababu wanajua ukisikia mara kwanza inakuwa kwenye conscious mind yako.
Ukisikia mara pili kwenye conscious, as more you keep listening for it, ina maana unakuwa umequalify katika kipengele kimoja hapo katika vile vitatu cha repetition. Moja kwa moja inaingia kwenye subconscious mind, na inapoingia kwenye subconscious mind, once you need to execute an action, moja kwa moja kabisa zinachukuliwa data zilizopo kwenye subconscious mind. Kwa hizo ni suggestion ambazo ni hetero suggestion, zinaweza zikawa ni constructive, lakini pia zinaweza zikawa ni destructive. Lakini kumbuka una mamlaka kwa accept au ku reject. Mtu akikwambia taarifa mbaya, labda kwa mfano wewe unaumwa wewe, au labda kuna ugonjwa fulani, una nguvu sana, unafanya hivi unafanya hivi, kumbuka wewe una uwezo wa ku accept au ku reject. Lakini je, mtoto mdogo ana uwezo ku accept au ku reject? Kumbuka mtoto hata ukimwambia wewe jina lako ni Simba, hana wasiwasi na lolote. Ukimwambia chura ni chakula, hana shida. Kwa nini mtoto yupo hivi? Next session tutajifunza zaidi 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 na kufahamu makosa ambayo yalifanywa na wazazi wetu tulipokuwa wadogo na jinsi gani tunaweza kuyasahihisha kwa kutumia mind. Kumbuka tunafanya extraordinary self awareness to understand how your mind work, give you a power to understand the mind revolution. We are after mindset change 2020. Make sure you change your mind, lakini kwanza uelewe how does your mind work and how you can execute defense project uweze kuchange your mind. Karibu sana, till next time, see you.